Ila yule mwanaume akaa anamhakikishia kabisa usalama wake, anamwambia ni yeye afanye alichomwagiza, vitu vingine vyote atamaliza yeye. Nikasikiliza, lakini neno la mwisho nilisikia kutoka kwa mama. Akamwambia basi sawa, ngoja nijiandae sasa hivi, maana muda huu ni muda wa kurudi mume wangu. Si ndio hivyo bosi wangu, mimi nilichokisikia ndio hicho.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa taarifa yako na kwa kunijuza, lakini hisia zako zinavyokutuma huyu mwanaume atakuwa ni nani yake labda, na lengo lake hasa ni nini?
Bosi, kwa ufahamu wangu ninavyoona, huyu mwanaume ni mpenzi wake mama, tena ni mpenzi wake wa muda mrefu, yaani alikuwa anakusaliti kwenye ndoa yenu, na hivi ninavyoongea yupo huko kwa huyo mwanaume, na sio Dar es Salaam hii, huko mikoani.
Adela, nashukuru kwa taarifa. Wewe kaendelea na shughuli
Sawa bosi, pole lakini.
zingine. Haya, asante sana.
Ndugu yangu Mkongo, kuna mahali ambapo nilipopita nimemkuta ndugu yako yupo katika hali fulani ambayo haiko sawa. Yaani ukweli kwa mtu ambaye ana akili timamu hawezi kwenda kukaa mazingira kama yale, au ambaye mtu yuko sawa hawezi kwenda kukaa mazingira kama yale. Kwa sababu nimepita kule juu pale maeneo ambayo kuna mitamiti mingi pale karibu na yale makaburi, nimekuta mtu ambaye amekaa anatokwa machozi, yani ni mtu ambaye analia. Nimeshindwa hata kumsogelea ndugu yangu, kwa sababu maeneo ambayo alikuwepo sio maeneo mazuri kwa kifupi, kibinadamu, yani binadamu ambaye anajua kabisa kwamba mimi najielewa hawezi kwenda kukaa mazingira kama yale. Maana hata nywele zilinisisimka kwa sababu yani si rafiki kabisa kibinadamu kwenda kukaa mazingira kama haya.
Umesema mmekuta mazingira gani?
Nimemkuta pale kwenye ile miti mingi ile karibu na yale makaburi, lakini mtu ambaye mwenye akili zako timamu huwezi kwenda kukaa mazingira kama yale. Kwa ndugu yangu nakuomba Mkongo, nenda kamsaidie ndugu yako Bato.
Okay. Chikana ndai.
Basi sawa ndugu yangu. Kweli wanaume tunapitia changamoto kubwa sana.
Sister, nakusikiliza kwa wito wako huu, sijui kitu gani unataka tuzungumze mimi na wewe. Maana mimi nachojua maongezi yetu tushamaliza zamani sana.
Nashukuru sana mdogo wangu kwa kuitikia wito wangu. Mimi hapa nimekuitia kitu kimoja tu. Kwani kuna shida gani au tatizo gani wewe na Ochu kubwa sana mpaka inafikia hatua leo hii mnashindwa kusalimiana, mnashindwa kuelewana, mnatishiana amani? Mi kitu kinaniumiza sana katika kichwa changu kuona kwamba wewe na Ochu hamuelewani, aliyakuwa mlikuwa marafiki wakubwa sana na urafiki wenu haujaanzia hapa ukubwani, toka utotoni. Sasa leo hii mnatishiana amani, mnashikiana mapanga, mnatoleana lugha za kutaka kuuana, si kuendeana kwa waganga.
Mdogo wangu, mimi sielewi kama hii jambo liko sahihi.
Sister, sidhani kama ana jambo lolote la kuzungumza linalohusiana na mimi na Ochu, maana kwa sasa tumeshakuwa mahasimu wakubwa sana, na kilichobaki sasa ni kumroga tu, sina kingine.
Mdogo wangu, kwanza hakuna uadui wa kudumu. Hakuna adui wa kudumu. Katika ya maisha tumeumbwa wote tusameane. Hakuna mtu jambo ambalo akalifanya kubwa sana alafu akashindwa kumsamehe mwenzie. Ina maana sisi Mungu tunamkosea kila kukicha, lakini bado anatusamehe, anatupa riziki. Sembuse wewe na Ochu mshinde kusameheana kweli? Mdogo wangu, leo hii mmefikia mpaka mtapigana, mtakapopigana mkishaumizana, haiza wewe amekuumiza Ochu au Ochu umemuumiza wewe, niambie nini kitakachotokea hapo? Ndugu wa Ochu hawawezi kukubaliana na hilo swala, na wala pia ndugu zako hawawezi kukubaliana. Kwa nini mnashindwa kuyamaliza? Wadogo zangu, mbona mlikuwa mnaishi kwa amani? Ni ibilisi gani au shetani gani ambao amewavaa kiasi cha kwamba mnashindwa hata sisi wakubwa wenu kutusikiliza kweli? Msiwe hivyo basi. Mbona mlikuwa marafiki wazuri? Nikuombe basi, mi naomba liishe, na hichi ndicho ambacho nilichokuitia hapa. Mi najua wewe mdogo wangu unaga shida, una shida kabisa yani. Nikuombe basi yaishe. Kama mimi ni dada yako, basi kwa hili ambalo nilokuitia hapa na kukueleza, utaliingiza katika akili yako, utalifikiria na litakupa majibu. Pia kama mimi sio dada yako ambaye ulikuwa unaniheshimu, basi kwa hili niloliongea hapa huwezi kuliweka katika akili yako na wala kulifikiria. Ni hilo tu basi.
Mimi nilikwambia yule mkaka mshenzi, na ndio maana alichokuwa nakitaka mimi sikukitekeleza.
Yaani hayo ndo alioniambia Ochu. Jizo ndo tabia yake hiyo ya kishenzi kishenzi. Lakini mi nina wazo. Hivi kwa nini tusimwambie kakalangu hizi taarifa ili amfundishe adabu kidogo, amvunje hata miguu?
Hapana, kakalangu mimi jinsi ninavyomjua, atafika kule atafanya vurugu, afu atampiga yule, atamuumiza. Mwisho wa siku ile kula yake tu inaonekana ni mtihani, ndugu yangu. Ah, hapana. Mimi tu ushaniambia, mimi ni mtu mzima, najitambua, najielewa, tajilinda mwenyewe.
Yaani tatizo lako ndo hilo, we mama huruma. Hivi kwa mfano siku akija akakuzuru itakuwaje? Akija akakubaka ndugu yangu itakuwaje? Mi ndo maana nimeona yaani tungemwambia kakalangu tu kidogo, angeenda hata kumfundisha adabu kidogo tu. Kweli tena mi nakwambia. Lakini kwa kuwa umeamua hivyo, sawa, na umesema kwamba utajilinda, sawa, basi tuondoke.
Wewe hata usijali, mimi nitakuwa makini.
Basi tuende.
Samahani dadangu,
Bila samani niambie.
Habari yako?
Nzuri handsome za kwako.
Poa.
Niambie.
Nilitaka nikuulize, akutana mtu njiani, yaani kama ana mawazo hivi, kama mtu ambaye ana mambo mengi hivi, akifikiria sana.
Hivi wewe kaka, kwa hiyo umenisimamisha hapa ili uniulize haya mambo yako? Eh? Nilikuwa nafikiria hapo umenisimamisha mkaka watu umejiongeza, eh? Yaani kwamba umeniona mtoto mzuri, mimi nimeamka zangu asubuhi nimeshine, nimeng'aa, unanisimamisha unataka kuniambia vitu vizuri, nimekupata mteja nipate hela mie. Kumbe mtu mwenyewe bwabwa anaanza kuniuliza sijui mtu fulani. Huyo mtu hana akili timamu, mtoto eh? Na umesema kabisa sijui mtu fulani mbaba hivi, kachanganyikiwa, hana akili zake. Nilikuwa nalijali mkaka watu umeshine, umependeza tokea juu mpaka chini, nikasema hapa huyu mteja wa maana asubuhi. Asubuhi asubuhi hii bahati. Ha! Kumbe mtu mwenyewe zezeta akili. Sijui hata ni jamani nuksi gani asubuhi asubuhi? Eti namtafuta mtu, huyo mtu mtoto au si mtu mzima? Yeye hajui kwao, amechanganyikiwa. Au na wewe ndo wale wale? Hivi je, kukutana na mtoto nyepe nyepe kama mimi? Hebu niangalie vizuri. Niangalie. Mtoto nimejaziwa. Tako tako. Shalikuwa vitu kama hivyo wewe. Kikaka yeye. Wajikosesha bahati. Basi jiongeze. Sio unaanza kukutana na mtu kama mimi unaanza kuniambia sijui mtu fulani mtu fulani mtu fulani. Akili zako zimekuchetuka wewe. Afu tena sikia. Siku nyingine ukikutana na mtu kama mimi, usinisimamishe kwanza kuniambia sijui nimeona mtu fulani mtu fulani. Kobe mlamba mwiko wewe. Ndio ulivyosimama handsome, umevaa vizuri mpaka chini. Nikajua mtu mwenyewe mtu wa maana, unaweza ukanipatia pesa, nikajua ni mteja bonge la mteja. Kumbe mtu mwenyewe bwabwa tu mbwa koko wa kutupwa wewe. Lione kwanza. Kwenda.
Mume wangu, mbona upo hivyo? Tangia jana umerudi hujaniambia chochote, na dada yake Ochu alikuita eh? Mbona umerudi na kisilani? Tangia jana yaani hujafanya chochote, nipo tu nakuangalia. Mbona hivyo? Sasa mimi nimefanyaje? Mimi nataka tu kujua ilikuwaje, kwa sababu mume wangu huko ni kisilani, umegombana na watu wengine huko nakuja hadi mimi kunikasirikia.
Wewe nakuhusu nini? Nakuuliza nakuhusu nini? Kama nimekosana naye sijakosana naye nakuhusu nini? Eh? Haya ni mambo yangu mwenyewe nayajua, yanakuhusu nini wewe? Sasa wewe endelea kunifuatilia.
Lazima nijue, kwa sababu haya mambo mimi ninavyoona ni kama vile yanazidi tu kuwa mengi. Lakini mimi mume wangu ninavyoona haya mambo ni kama vile yanakuwa mengi, bora tuende kwa Ochu kamuombe msamaha uyamalize.
Wewe nakuhusu nini? Eh? Wewe nakuhusu nini nakuuliza? Eh? Yaani mimi kukosana naye au kutokukosana naye wewe nakuhusu nini? Eh? Je, kama yeye ndo alinikosea? Alafu wewe mbona unifuatilia maisha yangu? Wewe sina kuuliza. Eh? Yaani naona ninavyokupigaga wewe adabu haiji. Yaani wewe akili naona inapotea sasa, si ndio?
Mimi unanionea tu, si nimeongea kwa uzuri.
Eh? Eh? Sitaki ufuatilie maisha yangu, nishakwambia. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Nitakutwanga vibaya sana yani.
Pole sana shemeji kwa yaliyokutokea, na nimempigia sana simu lakini sijampata, na tumejaribu kutafuta kila sehemu ninapojua labda kwa ndugu zetu, lakini bado sijafanyaje, sijapata taarifa yoyote. Kiukweli shemeji yangu, nimeumia sana kwa taarifa ulizonipa na nimeshindwa jinsi namna ya kukusaidia. Najikuta tu na kuonea huruma, lakini sioni namna ya kukusaidia yoyote, ila tu nimeumia sana.
Asante sana shemeji yangu. Lakini kuna muda najiuliza sana maswali. Kwa nini mke wangu amefikia hatua ya kufanya haya aliyoyafanya? Yaani kitu gani hasa kimemfanya mimi anikimbie? Kila nikijiuliza hata sipati jibu kiukweli kabisa.
Kwani shemeji, labda kuna kitu ambacho ulimkosea mke wako au ulikifanya kwa mke wako mpaka akafikia hatua hiyo?
Shemeji, kukoseana katika maisha ni jambo la kawaida sana. Sana tu. Inawezekana kweli katika maisha yangu ambayo mimi nimeishi mimi na yeye, kweli nimemkosea. Lakini binadamu anapokuwa amekukosea, unastahili kumwambia na sio kumfanya maamuzi kama hayo. Hivi ni kosa gani kubwa ambalo mimi nimelitenda ambalo yeye limefikia hatua mpaka ya kufikia hatua yeye kwenda kuishi na mwanaume mwingine na kunikimbia mimi na kufanya maamuzi ya kuzima mpaka simu? Hivi kweli mimi kama mimi, yeye angekuwa amenikosea, nifanye maamuzi kweli ya kwenda kuishi na mwanamke mwingine? Ni kosa gani hilo? Ukizingatia mimi na yeye ni wanandoa, tumeoana. Sio watu ambao tumechukuana tu mabarabarani jamani. Lakini kwa nini ananipa hukumu kubwa kiasi hiki? Anajua kabisa huyu ni mwanaume wangu. Tumeishi muda mrefu mpaka sasa hivi. Yaani kumbe naishi na mwanamke, kumbe ana mawazo ya mwanaume mwingine. Kikweli ndoa ngumu sana shemeji yangu. Yaani kumbe unaweza ukaoa mwanamke maskini ya Mungu, ukajua huyu ni mwanamke wako wa maisha yako, kumbe amekuja kwenye ndoa hiyo kama mitego tu. Sehemu labda ya kupata faraja kwa muda, labda alikuwa na changamoto zake, baadaye na mwanaume wake aelekee huko. Ndio alichokifanya. Sasa mimi sioni hata kosa kubwa ambalo nimemtendea yeye mpaka nihukumu kiasi hiki. Na aliyekuwa anajua kabisa mimi nampenda kabisa. Jamani kweli.
Pole sana shemeji yangu kwa yote yaliyotokea, na Mwenyezi Mungu ndio mlipaji wa yote, na kama kweli ni fungu lako atarudi tu, na kama sio fungu lako hatorudi, hata ufanyeje.
Mimi shemeji yangu sina cha kusema na wala siwezi kumhukumu kwa chochote. Nachojua ni mke wangu, pengine ameteleza. Nachomuomba Mungu siku zote arudi. Sababu huko anapohangaika hangaika, huyo alomdanganya huko, pengine anataka tu kumharibia maisha yake.
Ni kweli,
Angekuwa anampenda kweli, angekuja kutoa barua kwenu angemuoa. Lakini huyo kwa sababu kamkuta kwangu, kamkuta amenawiri vile, anataka kumdanganya tu. Ndio anachofanya huyo jamaa mimi nadhani.
ni kweli unalolisema, ila tumwachie Mungu tu.
Wewe mbona unakuwa kinyonga wewe mwanamke? Unakuwa kinyonga mshenzi wewe. Nitakuua. Yaani mamako amekula mali yangu nyingi sana. Amekula mali. Wewe na mamako, wewe na mamako amekula mali yangu nyingi sana. Nimesema nitakuua leo, nitakuua. Yaani leo nitakuua. Shenzi wewe. Unajifanya informer eh? Unajifanya informer eh? Unajifanya informer. Kila kitu unataka ujue kuhusu mimi eh? Mshenzi, mshenzi. Nitakuua. Wewe. Leo nitakupiga mibao leo mpaka utakubali. Yaani wewe na mamako. Eh? Wewe. Nitakwambia nitakuua. Wewe mamako amekula mali zangu nyingi.
Kulikoni jamani?
Wewe unataka uingilie ugomvi ambao kuhusu eh? Wewe unahisi anaweza kukusaidia? Nakwambia unahisi wewe anaweza kukusaidia? Yaani dada sikiliza. Yaani wewe mwenyewe ukizingua na kuunganisha kuna huu ugomvi na kugonga na uniambii kitu yani. Wewe naye ni mwanamke kama wanawake wengine na uniambii kitu yani. Sijui kitu gani unaweza ukanieleza yani. Na ukiingilia naanza na wewe, alafu nafuata na huyo mbwa mwenzako. Wewe mbwa njoo hapa.
Pole sana, kwani shida nini?
Hamna hata shida ya maana dadangu. Kila siku ananipiga, kila siku ndo tabia yake, ananionea mpaka nitegua mguu. Sasa hivi nimemuuliza tu kitu kidogo, kaanza kunipiga bila kosa lolote. Mimi natamani hata afe, mimi nimechoka jamani.
Njoo kama unaweza. Njoo. Umesema unataka afe?
Ndiyo, ni bora tu life. Mimi nimechoka dada, nimechoka.
Sawa, imekuwa kama ulivyotaka.
Eh? Wewe.
Wakazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi na wakazi kiboko, chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka. Chawi na wakazi kiboko.
Pole sana ndugu yangu, maisha ndivyo yalivyo, lakini kuna kitu najiuliza, nimeshindwa kupata majibu. Kwani ilianzaje mpaka mwanamke akuache?
Unajua kuna wakati hata mimi binafsi huwa najiuliza sana, kwa nini mke wangu ameamua kunifanyia hivi? Aliyekuwa anajua kabisa mimi nampenda sana kuliko kitu chochote kile. Basi kama ningekuwa nimemkosea sehemu yoyote kaka, angeniambia mume wangu umenikosea hapa, umenikosea hapa, mimi ningejua. Mimi naelewa kwamba mimi ni binadamu sijakamilika, siwezi kuwa mkamilifu kwa kila kitu. Lakini hukumu ambayo ameamua kuichukua yeye ni hukumu kubwa sana katika maisha yangu. Mbona kuna watu wanagombana katika majumba, wanaelewana, wanasameheana, why mimi? Yaani kosa gani kubwa ambalo mimi nimemtendea mpaka afanye maamuzi ya kutoka na kwenda kuishi na mwanaume mwingine? Aliyekuwa anajua kabisa kwamba mume wangu mimi ndo kila kitu kwake. Nashindwa kufanya chochote kaka. Kuna muda mimi nawaza kabisa pengine labda mke wangu amepata matatizo au watu wamemteka tu huko. Najiuliza hata wazazi wake mimi nitawaambia nini kaka? Unajua kuna watu hawajui. Yaani kuna watu hawajui namna gani sisi tunawapa nafasi katika mioyo yetu. Nampenda sana yule mwanamke. Yaani naumia kitendo cha mfanyakazi wangu ananiambia amemsikia kabisa. Anaongea na simu na mwanaume sijui anataka sijui kwenda wapi. Mimi angeniambia tu, kwani tungekaa chini, tungeelewana. Yaani mimi hata kama mimi nimemkosea kosa gani ningemwomba msamaha, angenisamehe tu, mimi naamini. Kaka, kuna watu hawajui mapenzi namna gani yanaumiza. Kuna watu hawajui namna gani sisi tumewapa nafasi katika mioyo yetu. Laiti kama ungekuwa unajua nafasi gani ambazo sisi tumewapa katika mioyo yetu, usingefikia hatua hii.
Rafiki yangu, nakuomba uwe mvumilivu, na kuna kitu kingine nataka nijue. Umeshamtafuta kwa simu amekosekana?
Nimemtafuta mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Yaani kuna muda mimi nakaa naomba sana usiku, Mungu umsaidie mke wangu arudi basi. Arudi basi hata afikirie yale mema ambayo mimi nimemtendea. Yaani baya moja tu ambalo mimi silijui jamani. Nashindwa kufanya kazi mimi ofisini kwa sababu yake, nashindwa kuperform vizuri. Kweli duniani kuna kosa kubwa ambalo mwanadamu anaweza akafanya asisamehewe. Eti kama mimi ningejua mapenzi yako hivi, mimi nisingeoa kaka. Yaani kuna muda najuta kwa nini nimeingia katika mahusiano. Kwa nini nimefanya maamuzi ya kuoa haraka mimi?
Siku yoka nebisayo oza mwana mobali pe mwana mobali azalaka konzo. Unajua nini? Haya mambo yameshawahi kumtokea rafiki yangu wakati nilikuwa Kongo, na yalimpeleka mpaka mwisho wa siku akajiua. Kwa hiyo kuna kitu naweza nikakuomba, pozwa kimya na motema nayo esengeli koluka mwasi mosusu obala ye.
Inabidi mtafute mwanamke mwingine uishi naye. Nadhani unaweza ukapata salama ya roho. Au umeonaje?
Kaka, sidhani kama naweza nikaoa mwanamke mwingine. Sidhani. Mimi ndugu yangu, nashukuru sana kwa kuja kunisaidia, kuja kuniona, lakini mimi naamini naweza nikafa kabla ya muda wangu, kabla ya siku zangu. Na kama itatokea siku mimi nikafa, usishangae kaka.
Ndeko nanga oyebi nini? Mwasi aza lokola simu. Ngonga nyonso napesa conseil na bakamarade na ngai. Mwanamke ni kama simu. Unaona simu ina thamani wakati unashika mkononi, lakini inapoanguka chini haina thamani. Kwa hiyo mimi nakuomba sawa yule mwanamke, kwa sababu ukiendelea kumfikiria yatakuletea maumivu makubwa, na mwisho wa siku utapoteza maisha yako. Mimi nakushauri, naomba unisikilize, kwa sababu wahenga wanasema dawa ya moto ni moto. Chukua mwanamke mtie nyumbani, na ikitokea leo yule anarudi, usiwahi kumrudisha tena. Rafiki yangu, acha kulia. Jua kwamba kazi inahitaji yako na watu wanahitaji yako. Uwe ni mwanaume. Basi mimi naomba nikuache, kwa sababu kuna vitu ambavyo naomba niendelee kufanya.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Hebu tulia kwanza unielezee nini kimetokea huko nyumbani. Hebu nielezee vizuri ili niweze kuelewa. Nashindwa kukuelewa kwa sababu unaongea kwa haraka haraka. Hebu nielezee kwanza nini kimetokea huko nyumbani.
Yaani mimi nilikuwa nagombana na mume wangu, kanipiga, yani kanipiga sana tu, akaja mdada mmoja, umesikia? Akaanza kuniuliza sijui hapo kinaendelea nini. Mwisho wa siku,
Tulia, hebu tulia kwanza. Hebu shusha kwanza pressure. Chini kidogo. Ehe, sasa hapo nielezee. Kimetokea nini? Maana nashindwa kukuelewa. Maana unaniambia kwamba sijui umekutana na mtu kakwambia hivi kakwambia hivi. Nielezee, nashindwa kukuelewa hapo hata kidogo. Nielezee kwanza yaani nini kimetokea, nini kinaendelea huko nyumbani?
umesikia? Yani kuna mdada alikuja nyumbani, mimi nilikuwa nagombana na mume wangu. Mume wangu kama unavyonijua kanipiga, yule mdada kafika pale. Kwenye kufika pale yule dada akaanza kuuliza kinaendelea nini, umesikia? Mimi yule dada nimemwambia hivi, mume wangu mimi kila siku yeye ndo anatesa, anipiga kila siku. Nikajikuta nimeropoka eti mume wangu afe, uliwe simtaki, natamani hata afe. Mume wangu akadondoka chini na yule dada akaondoka. Mpaka sasa hivi mume wangu yupo ndani, hata anafahamu, sijui kama amekufa.
Sasa unajua ni unajua unanifanya nichanganyikiwe. Yaani hapa nilipo hapa akili yangu imevurugwa, yaani inachanganyikiwa kabisa sielewi. Sasa baada ya kusema mume wako anatamani afe, na huyo mdada akasema itakuwa hivyo. Kwa hiyo ndio mume wako kafa, ukafanyaje? Na huyo mdada yuko wapi?
Twende nyumbani ukanisaidie kwanza. Mimi hapa nipo sielewi na majangani. Twende ukanisaidie.
Nyamaza sasa, usilie hapo.
Lakini utanisaidia.
Twende nakusaidia, wewe twende nyumbani. Haya, punguza kulia sasa hapo.
Umemwona ndani? Vipi, amekufa? Kama amekufa wewe tu niambie mimi nijue, usinifiche, niambie tu.
Maskini, sijui nimweleze ukweli, lakini nahisi nitampoteza. Da, hapana, acha tu nimtie moyo. Hamna, hajafa, ni vile tu amepoteza fahamu. Usijali, ataamka, sawa?
Nampenda sana mume wangu. Nimejifunza yani, nimejifunza kutoka rohoni. Mi hata akiwa ananipiga tena sitorudia, yani mimi nampenda mume wangu, yani nampenda sana.
Mi sitaondoka, sawa, ila kikubwa mi nachokuomba, mtafute huyo dada popote alipo, tumpate kwanza, alafu tuone kama kuna uwezekano wa kumwamsha tena, sawa? Kwa hiyo usijali, mimi nitakuwepo mimi na wewe bega kwa bega mpaka tufanikishe hili swala. Wewe usijali, sawa?
Yaani asante.
Usijali, wewe ni rafiki yangu, siwezi nikakuacha kwenye wakati mgumu kama huu. Jitahidi sana huyo dada umpate. Si ukimwona unamjua?
Ndio.
Yaani ukimwona tu unajua ndio yule pale. Basi jitahidi umpate huyo dada ili uje naye hapa nyumbani tuone nini kinaendelea, na pia kama ikishindikana basi tutajua tunafanyaje, sawa?
Haiwezi ikashindikana hata siku hii, mi nitamtafuta na atamwamsha.
Sasa mimi naenda nyumbani mara moja, alafu kitu chochote ambacho kitaendelea utaniambia, sawa? Usio na huzuni, jikaze, hajafa ni tu amepoteza fahamu, ataamka, sawa?
Sawa. Sawa, lakini usichelewe.
Sichelewi, usijali, sawa?
Wewe ni mwizi eh? Umezoea kuiba vya watu eh? Naomba hiyo simu.
I don't sister.
Wewe si umezoea kula vya wenzio? Umezoea kuwaibia watu, si ndio? Sasa leo unaenda kuliwa wewe. Ninakugeuza mkate. Hii ndio dawa ya wezi kama nyie. Wewe si unajifanya unajua kuibia watu. Sasa leo naenda kukunywa na chai.
Sister, nisaidie sister, usinifanyie kitu kama hiyo.
Nimekwambia nyamaza.
Nisaidie. Oh, sister, oh.
Wewe si unajua kuibia watu. Sasa leo unaenda kuliwa wewe.
Hapana, sister, nisaidie sister. Usininywe na chai sister.
Nimekwambia kaa kimya. Unaongea nini? Kaa kimya, wewe si mwizi.
Sio mwizi, natafuta ugali tu.
Aha. Sasa leo na wewe unaenda kunywewa na chai.
Sio chai tena moto wataka kuniua. Sister,
Kimya.
Jinsi ulivyomwangalia, amefariki kweli?
Unajua amefariki. Amefariki kweli. Na pale nimefika hivi, nimemgusa tu hivi. Mwili wa baridi. Amekufa kweli.
Sasa kama amefariki, huyo binti anatafutwa nini?
Hivi unajua huwezi kumwachisha mtu aamini anachokiamini. Nimeshindwa kumwambia Rachel yani ile direct mume wako kafariki, nimeshindwa. Naweza hata tukampoteza na yeye. Ndio maana nikamwacha tu aamini kwa amtafute huyo dada. Kama yeye ndo aliyofanya hicho kitendo, anaweza miaka akamwamsha, ila kama hajafanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu naye ndo mipango yake, ila nimeshindwa.
Unajua mimi siamini mambo ya kishirikina. Maana naamini mtu akifariki anafariki kwa mipango ya Mungu. Sasa nyie sijui hata mnafanya nini.
Kama nilivyokuambia, hauwezi kumwachisha mtu aamini anachokiamini. Kwa hiyo mwache tu amtafute huyo dada, inawezekana akaja kufanya miujiza kama yeye kweli ndo aliyomwangusha yule mkaka. Ila kusema ukweli kafa. Kafa na kafa tena. Ila mimi nachokiomba kama huyo dada akija amwamshe, na kama ikishindikana basi taratibu zingine zitaendelea. Nimeshindwa kumwambia ampeleke hospitali. Kwa hiyo tunasubiria huyo dada aje, akiamka amke, kama akishindwa ndio hivyo tutaenda kumzika. Na ndio hivyo, moyo haudundi kabisa, umesimama.
Haya shoga yangu, mimi ndio nilikuwa natoka hapa. Naona tayari nimeshaini nini? Kuna jamaa kanichanganya. Nataka nikamshone huko.
Haya, safari njema, maana mimi nahisi wiki mwenzio. Sijui hata nina gundu gani yani. Nenda lakini rudi na hela njema.
Haya bwana, usijali.
No. Hii sehemu umejuaje? Mbona nzuri hivi? Yaani imenivutia.
Mke wangu, hii sehemu pia mimi nimeipenda na ni nzuri sana kwa sisi wapendanao. Ila kitu kimoja ambacho nilitaka nikwambie, katika mazingira yoyote na changamoto yoyote, mke wangu, mimi nitaendelea kukupenda na nitahakikisha tuko wote mpaka mwisho. Na kwa hilo sihitaji uwe na hofu kabisa.
Nakupenda pia. Ila mume wangu nikuulize swali. Sasa mbona waga unanipigaga mara kwa mara?
Unajua mke wangu, hata vitabu vya dini vinasema usimnyime mtoto fimbo, na mwanamke ni sawa na mtoto. Hivyo ukikosea lazima nikuadhibu. Kwa mfano, muda mwingine unakuwa na maswali ya ajabu ajabu yani, halafu uangalie muda wa kuniuliza. Wewe unauliza tu, unaropoka tu, hujui kinachoendelea. Na ndio maana muda mwingine wanakutwanga. Na endapo ukiwa unanisikiliza mimi na ukisoma nyakati, sitakupiga kamwe mke wangu. Ujue kwamba nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu. Na ninakuahidi sitorudia tena, nitakuwa mke bora kwako.
Basi kama ni hivyo shoga yangu, mume wako anakupenda kweli. Unajua hata mimi sipendi mwanaume anayopiga piga mtu ovyo. Yaani anakupiga kama ng'ombe. Lakini kama ulivyosema hivyo akupeleka sehemu hizo amazing, basi anakupenda.
Yaani kwanza hapa yenyewe ninaye furaha nyingi. Kanipeleka sehemu. Kwanza tuachane na hiyo ya sehemu. Mimi mwenyewe nilikuwa najua hanipendi vile anavyonipiga piga nini. Kumbe ananipenda. Kanipeleka hiyo sehemu. Wewe. Nimeenjoy sehemu nzuri, kanibembeleza, kanibusu.
Acha. Basi hongera kama ndio hivyo. Unajua Kila ndoto ya mwanamke kupata mwanaume bora na sahihi kwenye maisha. Hata mimi mwenyewe usinione hivi na danga danga nini, mwenyewe ujue sometimes nafikiria kumpata mwanaume bora. Mwanaume ambaye atakuwa wa maisha yangu kama hivyo jinsi alivyoanza. Napenda, nafurahi kusikia hivyo shoga yangu.
Ni kweli.
Yaani napenda vile ukitabasamu. Napenda vile mume wako anakupokea kama hivi. Sipendi vile unapigwa pigwa bwana ovyo. Sipendi ujue. Ila ndio hivyo basi tu.
Kwanza yani nampenda mume wangu, nampenda kuliko kitu chochote. Siwezi kumwacha leo wala kesho wala kesho kutwa. Kwa haya mapenzi anayonionyesha siwezi.
Endelea kufuata matakwa ya mume wako. Ukifuata hivyo utaenjoy sana, maana sasa hivi nakuona cheko lako lile la muda mrefu leo ndo naliona leo.
Ila na utafute mchumba uolewe shoga yangu. Hey.
Nitatafuta, sijali, ndio niko kwenye harakati. Unajua kuolewa ni bahati. Mshukuru Mwenyezi Mungu umeolewa na mume wako anakuonyesha upendo kama hivyo. Na sisi na wewe tupo kwenye mikakati tunapambana.
Dada nakusikiliza.
Kwanza samahani kwa kukusimamisha, ukizingatia unijui na mimi sikujui. Sisi ni wanawake pia, kwa hiyo hata usijali. Ila sasa kuna mtu nilikuwa nimemwagiza vitu, lakini kaniletea mkate, alafu mimi sio mpenzi wa mkate, kwa hiyo siwezi kuutumia. Sasa sijajua kama wewe utakufaa au vipi.
Ah, utanifaa. Alafu mimi napenda sana mkate. Hapo nikitia na Blue Band. Ah, yani nitaenjoy hatari.
Sawa, kama unatumia basi wa kwako.
Ah, asante. Sema una roho nzuri.
Ah, usijali bwana, sisi wote ni wanawake, kupendana ni kitu cha kawaida.
Ah, asante. Sema una roho nzuri. Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Adela.
Ah, mimi naitwa Mariam. Nakaa tu hapo. Wewe kwenu wapi?
Mimi sikai mbali sana, nakaa hapo tu mtaa wa pili.
Sawa sawa, mimi nimekupenda bure.
Usijali Mariam.
Haya, poa.
Ah, bye.
Vipi unataka Adela? Sema sio mbaya. Eh, yani kama bahati. Yaani unakutana tu na mwanamke mwenzio anakupa tu mkate namna hii. Ah, hapa niende zangu nyumbani, nikatenge chai, Blue Band yangu pembeni, yani ninakula na enjoy. Ah, ni hapa hapo shida zangu.
Unajua mimi sikuelewi. Yaani umenivuta kutoka nyumbani kule mpaka huku. Kwa ajili gani yani tusikae kule nyumbani ukaniambia kila kitu mpaka umekuja huku mbali? Umekuja kunielekezea huku. Sasa kitu gani yani kimetokea mpaka unitoe nyumbani tuje huku?
Nimekuita hapa kwa sababu maana pale nyumbani unajua watu wengi wapangaji kibao afu wana midomo. Umeona? Sasa nikaamua tu nikutie huku.
Haya, niambie nini kimetokea mpaka umekuja umeniita huku chocho mbali kabisa huku. Kimetokea nini sasa?
Shoga yangu jana nimekuaga natoka. Nimeenda kukutana na kijana huyo handsome. Yaani ukimwangalia kwa nje hivi, wewe mwenyewe utoki. Umeona? Tumeondoka tumefika pale magetoni nini, umeona? Tukafanya cha kufanya. Sasa yani mwanaume, yani toka nimeanza kazi, hii kazi, sijui kukutana na mwanaume kama yule. Yaani usimjaji mtu kwa kumwangalia muonekano wake wa nje. Yule mkaka ana maumbile makubwa wewe. Balaa. Toka nimeanza hii kazi sijui kukutana na mwanaume kama yule. Kanizagamua we, mtoto wa watu nalia, ye yumo, nalia yumo. Nikaamua tu nikubaliane na matokeo, nitafanyaje, ndio ni kazi yangu. Nikapitiwa hadi na usingizi. Nakuja kushtuka asubuhi, nakuta mwingine ndio yupo juu yangu tena. Umeona? Namuuliza wewe nani? Ananiambia mimi ndio mwenye chumba. Kutazama huku na huku, simu sina, pochi sina. Na yeye kashanifanya ndo anamalizia. Shoga yangu, nimeshindwa, yani sielewi.
Pole shoga yangu, hapo yani kwanza nimechoka ghafla. Sasa, yani wewe alivyokuambia hapo mwanzo ulivyokutana naye kwamba yani mnaenda getoni kwake, yani ilikuwaje? Yani unajua wawili. Yani umelala naye na rafiki yake.
Ndio.
Sasa huyo rafiki yake ushindwa kumuuliza simu yako iko wapi?
Kanifukuza.
Kakufukuza. Na umekubali tu kutoka hivi hivi umefukuzwa.
Sasa Ningefanya nini? Sina kila kitu. Yaani kwanza nimechanganyikiwa hapo unavyoniona sielewi.
Yaani mimi akikutana na mimi unanijua moto wangu vizuri. Ningemchama mpaka angesema hiyo simu ampeleka wapi. Na ukakubali tu ni kutoka tu mimi wewe simu na pochi. Kwa hiyo hapo huna hata 100.
Sina hata 10.
Pole sawa. Hizo ndio changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo hata usijali. Mimi nyumbani kule kuna 10,000 imebakia. Kwa hiyo tuende nyumbani tukafanye vitu, tupike, tule, mambo mengine yaendelee sawa.
Anavimbweka udada, ugeuka paka kawaida.
Sasa mimi natoka, sawa. Kwa hiyo fanya vile ambavyo nimekuagiza, na utachukua kila kitu ambacho unahisi kitakufaa wewe kwa siku ya leo. Utapika, utakula, sawa sawa. Mimi sitakula hapa nyumbani, nitakula juu kwa juu kwa sababu na mizunguko mingi sana. Ila make sure hautoki hapa, kwa sababu unajua kabisa hapa uko peke yako. Tukiachilia mimi ambaye nimetoka, utakuwa umebaki peke yako. Kwa make sure hautoki haya mazingira kwa ajili ya usalama, sawa sawa.
Sawa bosi, nimekuelewa. Lakini bosi, mbona siku hizi umebadilika sana? Umekuwa ni mtu ambaye una mawazo muda wote, una stress, mambo yako hufanyi vizuri, unarudi nyumbani usiku, muda umeenda. Wakati mwingine nikikuachia chakula mezani hauli, una mawazo, uko peke yako, unajitenga. Hiyo yote namwaza mkeo. Hivi bosi wangu, mwanamke aliyeamua kukuacha mwenyewe na kwenda kuishi na mwanaume mwingine huko, hajakuonea hata huruma, afu unapata mawazo juu yake. Yeye mwenzako kule ananenepa, wewe bosi wangu unakonda. Sasa mimi cha kushauri bosi wangu, achana na huyo mwanamke, ni bora hata ukaoa mke mwingine. Huyo achana naye, utakonda bure bosi wangu.
Hivi labda nikuulize swali wewe binti, toka lini wewe umeanza kunishauri? Toka lini umeanza kufuatilia maisha yangu mimi? Wewe umekuja kufanya kazi hapa au kufuatilia maisha yangu mimi? Nimekuita hapa uje unishauri au nimekwambia uchukue hela ukachukue mahitaji? Wewe unaweza kunishauri mimi wewe? Unataka kunishauri mimi kuhusu mahusiano? Unajua nini kuhusu mahusiano wewe? Baadaye ufanye kazi ule unye uende kulisha familia yako kule. Familia yako inakutegemea. Unakuja kunishauri mimi kuhusu mahusiano? Nisikilize. Sitaki urudie tena hiki ulichokifanya. Sitaki urudie tena hiki ulichokifanya. Sasa kunishauri mimi upumbavu. Umekuja kufanya kazi huku kuleta mambo ya kijinga jinga hapa. Wewe unajua mimi nawaza nini hapa saizi? Unajua kichwa changu kinafikiria kitu gani? Wewe unakuja kunifikirisha mambo ya kijinga, ya kishenzi kabisa. Kwa hiyo niache kufikiria kazi zangu, niache kufikiria maisha yangu, nikufikiria ujinga wako wewe. Nina vitu vingi vya kufanya. Nimeacha kufikiria vitu vyote hivyo. Sasa hivi nataka kurudisha nyuma. Hivyo vya wanaume wanavyovipata barabarani ambavyo nimekufumania navyo mara kadhaa ndio vinakufanya wewe ujifanye unajua kuhusu mahusiano. Unajua nini kuhusu ndoa wewe? Ungekuwa unajua kuhusu ndoa, si ungeolewa huko kijijini? Umekuja kufuata nini hapa? Umekuja kufanya kazi. Hivyo vitu vingine vinakuhusu? Sinakuuliza. Kwa nini usingemshauri baba yako mzazi huko kijijini? Ama mama yako mzazi huko? Ungewaambia mimi natakiwa nibaki hapa hapa kijijini na maisha yangu yaendelee hapa hapa. Nijitafute. Baada yako unakuja mjini kuhangaika hangaika huko. Unakuja kusumbua watu. Usitafute matatizo. Kama umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Umeshindwa, ondoka. Sasa nakwambia wewe binti, usirudie tena. Na kama utarudia tena, nitakutimua. Shenzi wa tabia wewe. Muone macho yake kama kibaka. Usirudie tena nakwambia. Mbwa wewe.
Sasa mi mwenzako nilikuwa na shida na 30,000.
Ah, pesa ndogo ila sasa leo benki kidogo ina tatizo inasumbua. Unaweza ukasubiri baada hata masaa mawili matatu hivi. Naweza nikakutumia, ni kiasi kidogo tu hicho kwangu mimi.
Benki tena?
Adela,
Profesa, tukiwa tunaongea na wake zetu sio wanaingilia ingilia, unaleta ndevu zako wapi? Nitakuja nikupige wewe mbwa. Wewe. Hao watu huko hawana adabu eh, ni wahuni. Wewe unaita mke wa mtu bila ruksa yoyote. Tena kwa kujiamini kabisa utakuja uuliwe wewe siku nyingine. Unanigusa, nitammaliza mimi nina bunduki.
hivi unanijua mimi?
Nani wewe bonge achana na mimi, nitakushuti. Unajua mimi namiliki bunduki. Usiniminye, niache ni wewe. Shenzi, unanibinya vipi? Bonge, bonge.
Bosi.
Oh. Ah, baba shikamoo.
Bosi, samahani bosi.
Kwa hiyo kumbe wewe ndo kijana ambaye unaharibu maisha ya watu, si ndio? Wakati sisi tunawatuma mabinti zetu wakafanye kazi huko, nyinyi mnawasimamisha njiani, mnawatongoza.
Baba, mimi nakusoma binti wapi na wapi ndugu yangu. Mimi ni kijana mwelevu. Kwanza tulikuwa tunataniana mimi na wewe marafiki uongo.
Wewe si nilikutuma mimi wewe?
Ndiyo bosi.
Kwa hiyo unaacha kwenda sokoni kupeleka vitu nyumbani, unakuja kusimama na wanaume hapa.
Naomba unisamehe bosi.
Na kitu usichokijua mke wasiwasi, mama yako muda wa saa 7 na saa 8 huwa analala kama pono. Hata ukimtikisa hivi atikisiki kabisa. Kwa hiyo majira hayo mimi nitakuja, tutajadiliana vitu vya msingi, eh?
Hapana bosi.
Usikatae, usikatae. Usikatae, mimi bosi wako. Una haki ya kukataa, mimi ndio bosi. Hakuna cha lakini hapo. Jiandae saa 8 usiku nakuja, sawa? Adela, najua ushakubali.
Sawa.
Umeona? Mwanamke jasiri na mwenye kujielewa hawezi kukataa jambo kwa bosi wake. Umeona kusema sawa? Sasa baadaye nitakuja, eh? Sio kidogo. Naenda sasa, sawa Adela, eh?
Mwambie sasa.
Dada samahani, eti siku ile niambia unaitwa nani?
Nilikwambia naitwa Adela. Kwani vipi?
Samahani, siku ile umenipa huo mkate ukaniambia kwamba sijui wewe umenunua huwezi kuutumia. Lakini mbona umenipa mimi mtu? Mimi naomba tu uchukue.
Huo si ni mkate huo, unasemaje tena ni mtu?
Mimi nimeenda nao mpaka nyumbani, lakini nashangaa huyu mtu anaongea sana, mimi mpaka naogopa. Chukua tu mtu wako.
Dada samahani, kuna siku Mariamu alikuja na mkate nyumbani, lakini alinihadisia kwamba wewe ndo umempa. Sasa cha ajabu sisi tukatengeneza chai kweli, ila muda wa kula huu mkate tukashangaa mkate unazungumza. Sasa hapo ndo sielewi, ndo tukaamua tu tuje tukurudishie mzigo wako.
Hebu weke chini hapo huo mkate. Ni kweli huu sio mkate, huyu ni mtu. Ni mwizi huyu, nilimgeuza awe mkate na nikakupa wewe ukamnywa na chai.
Sasa mbona utanua na Blue Band, unalia na Blue Band? Sasa mbona umeshindwa kutumia?
Hamna babangu.
Mimi nitaka umnywe na chai. Mdada, unaongea nini? Mbona sikukumbuki mimi?
Dada, wewe si ndio ulinikuta mimi nikiwa ninapigwa na mume wangu kule juu, nikakukimbilia wewe ukanisaidia mpaka mume wangu akadondoka chini. Na wewe kuna maneno uliyasema, uliniambia, sio uliniambia kwamba sio ulichokitaka kimekuwa, sio ulichokitaka ndo kishakuwa. Yaani
Hapana. Labda huenda umenifananisha, huenda alikuwa ni mtu mwingine na sio mimi. Lakini mimi yaani kwenye akili yangu hata uji, yaani sijawahi kukutana na mtu kama wewe, wala sikujui. Kwa hata maneno unayoniambia hata siyaelewi ndugu yangu.
naomba nisaidie dada yangu, mume wangu arudi kwenye hali yake. Wewe ndio unayeweza ukamsaidia mpaka akarudi kwenye hali yake. Nimekutafuta sana, nimezunguka, mwisho wa siku nimekupata, na mume wangu tu yupo ndani kalala, afanyi chochote, sio kutikisa mkono. Nimekupata eti unaniambia haunikumbuki. Usinifanyie hivyo mimi mwanamke mwenzio, naomba tu nisaidie.
Naomba nikuulize swali. Si ni wewe ndio ulisema kwamba unahitaji mume wako afe? Eh?
Ndio.
Sasa kama ulisema unahitaji mume wako afe, vipi tena hapa unaanza kunililia lilia?
Sio kwamba simpendi mume wangu, nampenda, tumetoka mbali sana, zile tu ni hasira, na kuomba nisaidie.
Ngoja nikwambie kitu. Unapokuwa unafanya maamuzi, fanya ukiwa na akili zako timamu. Usifanye kwa kutumia hasira zako. Na wakati mwingine unapokuwa unaomba msaada, wanakuja watu kama sisi, wanakusaidia kwa wakati sahihi. Sasa wewe mwenyewe uliniomba unahitaji mume wako afe, alafu tena leo unakuja unanililia unahitaji awe mzima. Uone kama mimi nakuwa nimeenda kinyume na matakwa yako? Si ulitaka mwenyewe?
Dada, mimi nakuomba kweli, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba nisaidie tu, mimi ni mwanamke mwenzako, naomba.
Kwa hiyo unataka nini?
Mimi yani sitaki hata kitu kikubwa, mimi tu nataka mume wangu awe tu sawa basi, hivyo tu yani.
Basi imekuwa kama unavyotaka.
Dada, dada,
Umesema unataka afe?
ndiyo, ni bora tu life, mi nimechoka dada, nimechoka.
Sawa, imekuwa kama ulivyotaka.
Eh? Wewe.
Ehe, dada zangu, lile jambo nilowaambia mlifanyia kazi? Maana mwanzoni unajua nilikuwa siwaamini kabisa. Sasa mlivyokuwa mnipeleka pale na nikashuhudia kwa macho yangu, ndio nikaona kwamba jambo ni hatari. Na ndio maana mimi nikawaambia bwana niwafanyie vile ili tu muepukane na lile balaa. Mlifanyia kazi lile jambo kweli?
Yaani unaye. Sasa mbona anafanya nini? Yaani muda wote we Maua wewe. We Maua. We Maua wewe.
Yaani mimi ndo sipendagi. Yaani unakuwaga mzito mzito kwenye mambo ya kula. Unajua humu ndani leo hapa pikiki. Hey. Ah, yaani mzito huo uzito wako kupeleka kwenye mzani bwana. Fanya haraka. Ah.
Wewe sisteri, muone na mdomo wake ulivyovutika kwa tamaa, yani mpaka udende.
Nani tena huyu?
Unachoshangaa ni nini? Unaongea na mkate hapa.
Ulijuaje kama na njaa? Yaani wewe kuniita kote jamani, kumbe hata chai hujaweka. Mkate wenyewe hujaufunga.
Sie mkaninywa na chai, mtakuja mniunguze. Mimi sio mkate, mimi ni mtu yenyewe.
Wewe huo mkate umeutoa wapi?
Yaani ndugu yangu. Yaani kuna mdada mimi nilikutana naye. Akaniambia kwamba yeye hawezi kuutumia. Ndio akanipa mimi. Mimi nikaona sio mbaya nikileta nyumbani.
Sasa mbona mkate unazungumza?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Ai, sio uchawi upo jamani. Mkate unazungumza.
Sasa hapa tunafanyaje ndugu yangu?
Yaani jamani wewe mimi
Ah, hebu subiri kwanza. Yaani kutishana sasa hivi mpaka mimi nianze kukimbizana kimbizana ovyo.
utakuja kutuua jamani.
Ah, ni wewe vipi? Wewe toka huko mimi nawafukuzia nyinyi unajua? Mnakimbizana mkuku mkuku, shida nini? Hebu niambieni. Mariam, shida nini?
Kuna matatizo yametokea.
Matatizo gani?
Yaani mimi nilikuwa mtaani. Umeona? Nimefika kule mtaani nikakutana na mdada mmoja hivi. Akaniambia hivi, huu mkate chukua, mimi siwezi kuutumia, kuna mtu nimemwagiza kaniletea. Umeona? Mimi nikauchukua. Nimeuchukua nimeenda nao mpaka nyumbani. Lakini cha ajabu sasa, mkate umeanza kuzungumza.
Ah, wewe tafadhali sana. Hebu tafadhali. Sisi sote ni watu wazima. Mkate unazungumza? Yaani kivipi yani? Mbona siwaelewi?
Hebu mwambie wewe.
Kakaangu, yaani hilo jambo ni la ukweli kabisa. Mkate unazungumza, mkate unaujua wewe. Mkate unazungumza.
Unajua Mariam, mimi nakufahamu vizuri sana wewe. Tena nakujua kuliko unavyojijua. Ili tukio sio la kawaida hili. Mnakimbizana ovyo ovyo na kwambia mpaka muingie misiki, mjitoboe toboe, muumie, eh? Leo hii mnakuja kuniambia ati mkate unazungumza. Kivipi?
Kwa sababu yani hilo yani tukio halielezeki. Yaani tukikuelezea hapo unaweza kuona sisi sijui tumefanya, yaani hata sielewi kwanza.
Na kiukweli siwezi kuwaelewa kwa sababu mnachokizungumza ni kitu ambacho hakiwezekani. Ninavyofahamu mimi, mkate siku zote ni wa kuliwa na chai, wa kunywewa na chai. Unatiwa ndani ya chai, hauna shughuli. Au hamjasikia ule msemo wa kusema kwamba hamna mkate mgumu mbele ya chai? Hamjuagi hicho kitu? Eh? Leo mnaniambia ati mkate unazungumza. Unazungumza vipi? Kwani mkate wa shilingi ngapi?
Wabuku.
Yaani kwamba yaani mkate wa buku unawasumbua nyinyi? Wa 1000. Mimi nikabeba wa 5000 au boflo lile mikubwa mikubwa ile. Wa buku. Uko wapi mkate?
Huko nyumbani.
Sasa sikilizeni kwa kitu kimoja. Twendeni kwa nyumbani.
We, hapana.
Ah. We nenda, sisi tutakukuta.
Mtanikuta wapi? Na pale nyumbani kwenu.
Wewe nyumbani kwetu si unapajua.
Nisikilizeni. Toeni wasiwasi, toeni pressure. Mmeniambia kwamba mkate unazungumza, si ndio? Sawa? Mimi mnavyoniona mimi nina utaalamu na hivyo vitu. Wala sina pressure wala siteleki. Na utaalamu mkubwa na hivyo vitu. Havinisumbui mimi hivi kama hivyo. Si mkate unazungumza, si nini, mkate wenyewe 1000. Twendeni nikawaoneshe namna wa kuufanya huo mkate. Twendeni.
Wewe mbona utuelewi sisi kule kuna mauzauza au ushaona mkate unaongea?
Twendeni.
Kwa chambo bwana.
Tangulia.
Yaani nyinyi nani? Niaminini, twendeni nyumbani nikawaoneshe namna gani wa kuufanya huo mkate wa buku. Sijui mnanielewa? Twendeni.
Twende.
Twendeni.
Twende. Twende. Haya, twende sasa, kuwa chama. Twende.
Tangulia.
We, tangulia wewe, wewe si una utaalamu.
Tangulia, sisi hatutangulia.
Naogopa mkate wa buku. Twendeni huko kaonyesha.
Ndio tulifanikisha na tulifanya kama ulivyotushauri, japo tulipata changamoto sana kumpata yule dada, maana tumetumia karibia siku 2 kumpata.
Basi vizuri. Ila mimi nataka kujua kitu kimoja. Kipindi mnamtafuta huyo dada, nyie mkate mliweka wapi? Maana ule mkate kubaki peke yake ni tatizo. Na je, ndugu zenu mliwashirikisha? Dada yenu, kaka yenu, mliwaambia kuhusu swala la mkate?
Kiukweli dada na kaka hatukuambia chochote. Alafu ule mkate tuliweka chumbani kwa dada kwa sababu dada amesafiri. Tukafunga mlango ndo tukaanza harakati za kumtafuta yule mdada. Tulitumia siku 2 mpaka kumpata. Lakini cha ajabu tulivyompata tukamuelezea. Mara ya kwanza akawa anakataa, mara ya pili akakubali, akasema ni kweli huyo ni mtu. Ila cha ajabu akamnyoshea kidole, si kweli mtu afu ni jeusi, sijui lichaga, sijui lichaga lile, yaani jeusi ujue, yaani tulikimbia. Yaani tangia nizaliwe sijaji kupitia hilo tukio. Hapana kwa kweli. Yaani kwanza nahisi kama bado ni ndoto, kumbe ndo uhalisia.
Hivi unajua mjini kuna vibweka jamani? Mjini ushirikina hupo, vigagula wapo. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba limegeuka jitu jeusi? Hey, aisee. Hiyo ni hatari kwa kweli. Ni jambo la kihistoria na ni jambo la kusimuliwa. Swa tena ikiwezekana iko hata kwenye vitabu vya kumbukumbu. Sababu hii ni hatari kabisa hii. Kwa hiyo mkate kaonyesha kidole ikageuka mtu. Ama kweli kuiba sio kitu kizuri na cha mtu ni kibaya. Huyo atakuwa aliiba. Aliiba na matokeo yake ndo akageuza mkate mpaka kufikia hatua hiyo. Na haki ya Mungu mimi nasemaje, kama ningekuwa ni mimi, sawa, mimi ningeutafuna tu mkate. Ningeupiga na chai. Ila tu hofu yangu ipo hii kitu kimoja. Nilikuwa nahofia tu asije akazungumzia kwenye tumbo langu. Lakini wewe kwa mimi ninavyojua ningeufyeka mbali. Piga na chai, sukari nyingi, chai ya tangawizi. Haiwezekani wewe unafanyaje vitu vya ajabu ajabu? Unachukua vitu vya watu vya nini? Huyu aliiba. Na kingine, Mariamu, uache uroho. Huo uroho wako huo ndo unakuponza kupokea pokea vitu vya watu. Hujui vimetoka wapi, mtu kapata wapi? Kamkate kabuku yeye alishinda kukila mpaka akupe wewe. Kwa kushiba gani aliposhiba yeye? Lakini wewe tu kuona ule mkate sijui rangi yake imekuvutia, sijui harufu, sijui nini, ukapaga moja kwa moja ukauchukua na kupeleka nyumbani. Unaona matokeo yake? Siku nyingine sasa ujifunze. Maua. Mimi nakujua dadangu wewe ni mstaarabu sana, mpole, mtaratibu na wala hauna mambo ya ajabu ajabu. Mwambie ndugu yako. Tena umuelekeze vizuri kabisa. Waache uroho, kutamani vya watu waache. Mbaya zaidi. Yaani asisubutu. Leo hii mkate wewe umegeuka mtu na umesikia unazungumza sijui si nini na chai, sijui msifanye msifanyaje. Lakini siku nyingine kitakuwa kitu kikubwa kinakuongelea tumboni. Sasa tumbo linawaka moto kama mabomu ya nyuklia. Shauri yenu. Mimi yangu ni hayo. Kabisa. Mwambie ndugu yako.
Jizo.
Ndugu yangu, mi nimekaa nimejifikiria sana kutokana na changamoto za hapa nyumbani, kwa sababu tunafanya kila njia ili tulete vitu hapa nyumbani, mradi na sisi tuonekane hata ni watu ambao tunafanya vitu vya maana, lakini mwisho wa siku hakuna kitu kinachofanyika zaidi tu ni mambo hata ndio yanazidi kuwa cha kueleweka.
Mimi nilikuwa na wazo
Wazo gani?
hivi, kwa nini usimwambie Tobi akuoe? Kwa sababu Tobi ukimwambia akuoe atakuja hapa atatoa mahali. Na we ndugu yangu, mimi nahisi mahali itaanzia kuanzia milioni 1, milioni 2 au milioni 3. Kwenye hizo milioni 3 sasa, milioni 1 tunanunua vyakula tunaweka ndani, hakuna kuhangaika. Milioni ya pili, mimi hapa nataka mtaji, nafanya biashara zangu nakuwa sisumbui ndugu wala nani. Hii milioni ya 3 tunampa kaka na dada, wanafanya hata biashara na wenyewe. Au wewe unaonaje?
Hivi Mariamu una akili wewe? Hivi wewe kumbe mwehu? Mimi nilikuwa silijui hilo. Yaani leo ndo nimeamini kama wewe ni mwehu. Hivi kwa hiyo wewe unataka unifanye mimi kama daraja la wewe kupata mafanikio, si ndio? Yaani ina maana Brown yale maneno yote aliyokuwa anakuambia kuhusu kuacha uroho, kumbe yaliingilia huku yakatokea huku, si ndio? Leo tena unakuja unaongea pumba zako hapa. Hivi unajielewa wewe? Eh? Ndio maana siku ile yule dada akakupa mkate ukaupokea, haujui huyu dada katoka wapi, haujui imekuwaje. Angekupa lijini ungekuja nalo hapa lingeanza kutusumbua. Hivi unajua unatakiwa uwe mkubwa. Wewe ushakuwa mkubwa mbona? Afu unawaza tu njaa. Yaani wewe ni uroho tu ndio umekalia. Hivi unajielewa kweli wewe? Afu mimi kwenye hivi vitu vyako vingine usio unaniita, umenisikia? Yaani unaniita una jambo la maana. Kwanza mimi sasa hivi sitaki kupita njia zako.
We Maua, hasa nilichoongea kibaya mimi hapo kipi? Na njaa hii ilivyokuwa kali, nampa ushauri mimi na niona nimeongea ujinga. Hata ingekuwa ni wewe, usingeongea jambo hili. Hey, hapana.
Hivi Lecho rafiki yangu, habari ambazo nazisikia ni za kweli?
Habari gani?
Nimesikia mume wako huwa anakupiga piga, anakudhalilisha hata mbele za watu, anakuumiza, na hivi una rangi nyeupe rafiki yangu, ana kazi kutoa tu mangeu. Si wachane na huyo mwanaume, ana faida gani kwako kama ana uwezo wa kukupiga akakudhalilisha mbele za watu? Tayari kwamba hakupendi, hana muda na wewe, labda kuna kitu ambacho anakitafuta tu kwako, lakini akipata ataondoka. Achana naye. Alafu kuna taarifa, kuna mtu kanigea kuwa mume wako amefariki. Sababu ya mume wako kufariki, kuna siku mume wako alikupiga na ukawa unalia sana, ukawa unalalamika, unasema bora hata mume wako afe. Huyo dada akasema basi itakuwa hivyo, na akafanya kweli, mume wako akafariki. Kwa hiyo kwa mimi nimefurahi sana, yani ni jambo la kunifurahisha, yani nasikia amani. Nilikuwa nakuomba kama alifariki jana, juzi, leo, naomba kwenye msiba wake usiende kabisa, na kama inawezekana, nilikuwa nakuomba rafiki yangu kipenzi, uende ukatafute mwanaume mwingine ambaye ndiye ana hadhi yako, maana wewe ulivyo na yule mwanaume ni tofauti kabisa. Kwa hiyo kama inawezekana ukatafute mwanaume mwingine, la hasha hauwezi, basi ni mimi niachie hiyo kazi, nikutafutie mwanaume nikuletee, uwe naye kwenye mahusiano.
Hivi wewe Fei, una matatizo gani? Yaani mimi nikajua umekuja hapa umejirekebisha, umeacha tabia yako ya umbea, kumbe bado unaendelea. Hivi wewe huwezagi kukaa bila kumsengenya mtu, si ndio? Wewe umekuwa ripota, unafuatilia nyumba za watu kwamba kinaendelea nini ujue, ili upeleke huko taarifa. Sina kuuliza Fei, mimi na wewe tumeanza lini hayo mazoea ya kuanza kuulizana hivyo mpaka tunafikiana huko mpaka eti mume wangu nafurahi alivyokufa au wewe ndo mchawi eh? Sema maana nisije nikawa nimekaa hapa kumbe wewe ndio unayesababisha mimi kila siku na bondo. Vipi, mbona limekushuka?
Amna, wewe ni kama rafiki yangu,
Tulia, tulia. Umenikera sana. Eti nimefurahi mume wako kufa. Wewe unadhani mume wewe unadhani ndoa ni nanilia ni nywele kila mtu anazo, si ndio? Mbona wewe hujaolewa kama ni nywele? Wewe umeolewa? Si mpaka sasa hivi bado unatangatanga na njia. Wewe binti.
lakini mimi nilikuwa nakushauri tu, Kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo shida yako ni shida yangu, shida yangu ni shida yako, matatizo yako ni matatizo yangu, ya kwangu ni ya kwako. Kwa hiyo nilikuwa nakupa tu ushauri rafiki yangu, kutokana naona unapata maumivu, hali ya kuwa mimi sipendelei kuona uko katika hali hiyo. Ndio maana nikakufuata nikakwambia. Sasa kama utanifikiria vibaya, basi naomba unisamehe.
Binti, naomba usinipandishe hasira. Nakupenda sana rafiki yangu, lakini tunakoelekea huko huo undugu wenyewe tutauvunja. Na tena na huu mguu natoka nenda kumwambia Jizo habari zako wewe, wewe ndo unasambaza uvumi mtaa mzima kuhusu mimi na yeye, ili akikutana na wewe akunyunde vizuri, akutie makwenzi.
Sikia sasa nikwambie, mimi nawe tuna ugomvi rafiki yangu. Kwa nini hadi kote huko ifike huko uende kwambie shemeji sijui anipige sijui why?
Hebu niache.
Mimi sijataka iwe hivyo. Rachel. Mimi leo mdomo utaniponza huu jamani. Ni ufunge tu mdomo jamani. Mariamu,
Karibu.
toka basi.
Fei.
Ndo mimi.
Umerudi lini mwenzangu? Maana huu mtaa wote ulikuwa umepoa.
Jamani, ila siku mara tatu sema tu nimerudi, nilikuwa busy busy, mambo mengi, si unajua tena.
Niambie.
Nikaribishe basi ndani na wewe. Kwa hizi story nataka tuziongelee nje au?
Yaani humu ndani Maua yupo. Wala huwezi kuingia. Kwa sababu unajua kabisa wewe na Maua hampatani hata kidogo. Mimi sitaki ugomvi.
Kwa hiyo tuingie.
Wewe niambie tu hapa hapa.
Si kitu cha siri mpenzi.
Kitu gani? Wewe zungumza hapa, mimi nakusikia.
Hawezi kufanya ukorofi huko ndani, maana hatuelewani, si unajua kabisa.
Hamna, yuko chumbani hawezi akakusikia.
Okay. Lakini winalo hapa kama mwenyewe hatosikia, maana naogopa. Jambo zito. Basi. Nimerudi, nimeshuka tu pale stand. Nafika zangu nyumbani napigiwa simu. Sasa uko wapi? Nikamwambia nipo zangu nyumbani ndio nimefika. Naomba fanya haraka sana. Uwai, kuna bonge la tukio. Nikaacha kufanya kila kitu mama, na ndala nimesahau. Nikaenda eneo la tukio. Nenda eneo la tukio nakuta makelele, nauliza makelele ndio naambiwa sasa. Oh, Maua alikuwa amemdanganya mpenzi wake kwamba yeye yupo toka ame nini amekuwa msichana, hajawahi kutolewa usichana wake. Tobi sina akamchukua, kumbe akaondoka naye ndani, dada yako huyo. Sio nani anachokwambia, lakini huyo ni dada yako Maua. Basi Maua kufika ndani, kumbe huko anazagamuliwa, eti kakutwa sio shemeji yako. Hayo makelele ambayo anayapiga, makelele ambayo anayapiga hamu hakuna. Kumbe dada yako ameweza kuzagamuliwa muda, yaani shemeji yako tu huko, yani hivyo anavyobwata inaonekana kabisa dada yako hajaanza leo hiyo tabia, muda mrefu. Sasa kama mtu sio bikra, si unasema tu bana, mimi sio bikra, atajua yeye sasa achague kusuka ama kunyoa. Dada yako anazalilisha watu huu mtaa. Yaani ninavyokwambia, mimi toka nimefika taarifa ni za kwake mpaka nimeenda kushuhudia mwenyewe. Huyo dada yako udanganya wanaume wa watu huko, yupo bikra, kumbe hana lolote.
Wewe mbwa wewe, yaani hivi umesharudi wewe mpuuzi wewe. Hivi wewe umbea utachaga lini wewe?
Usikie.
Eh? Mshike. Yaani wewe mbwa wewe, ningekushika wewe, yaani wewe. Yaani umesharudi Mungu wangu, yaani umtaa tutakoma yaani. Hapana, na vile nilivyokuwa sikupendi wewe mdada wewe. Yaani nakwambiaje, ama zake ama zai. Hivi unajua ni mbea. Kaisharudi mbea mcheshi, Mungu wangu. Tutakoma. Yaani mtaa ulikuwa ushapoa sasa. Yaani shida yake anaongea maneno ya uongo. Bora hata angekuwa analeta taarifa za ukweli, lakini taarifa ni za uongo. Afu ujue nini? Yeye ndo alikuwa anamtaka Tobi. Mimi Tobi kila kitu alikuwa ananiambia, lakini Tobi alikuwa hamtaki. Sasa baada ya kukataliwa anakuja kunizushia mimi maneno ya uongo. Hivi wewe kwa kuniangalia mimi Tobi anaweza akanifanyia mimi Tobi anavyonipenda. Eh?
Ila huyu kilikuu huyu. Hivi unajua huyu yani anatafuta maneno ya ajabu ajabu. Kashafika. Yani hapa kila siku itakuwa ugomvi. Mimi yule mimi najua kakumbatia.
Nakwambiaje, mimi siwezi nikamwacha. Simuachi mpaka akome huo umbea.
Ni rafiki yangu lakini ndugu yangu nitakufurahisha.
Kwanza naona urafiki na umbea kwa ajili gani unakuwa una rafiki umbea?
Sasa kwani nimemuita dada yangu kaja nyumbani mimi ningemfukuza?
Sasa mbea unamkaribishaje nyumbani alafu mimi nishakwambia wewe simtaki, mimi simpendi. Hivi unajua mbea anaweza akagombanisha hata ndugu.
Uwe na akili na wewe.
Hii ndio njia tamtafuta mimi nitampata. Sasa unanipanikia tena mimi nimefanyaje jamani? Ah. Ugomvi wako na Kiriku na mimi unanihusisha.
Sasa si rafiki yako.
Ah, kwa sababu rafiki yangu ndio mizigo yote nibebe. Ah. Unapenda wewe unamnia ndio kwa mtu wako kibaya. Ah. Shakuharibia siku hapa.
We Baton.
Unanihitaji?
Nimekuita Baton
Kwa nini?
kwa sababu wewe ni Baton.
Wewe binti, tangu lini umeanza kuniita hilo jina? Unanishaji vyeo kiasi hiko? Aliyekuwa mimi ni bosi wako. Unatakiwa kuniita bosi kwa sababu mimi nakupa mshahara wewe. Unaishi kwangu, unakula kwangu. Huwezi kunidharau mimi. Huwezi kuniita jina langu. Jina hilo mimi naitwa na marafiki zangu, watu wangu wa karibu. Ndio tunaitana hivyo. Wewe huwezi kuniita mimi Baton.
Unaenda wapi?
Wewe inakuhusu nini?
Unaenda wapi? Naomba unijibu.
Naenda mpirani, unataka nini?
Aya, huko mpira unaenda kufanyaje?
Kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Unataka nini?
Hivi wewe tangu hicho kimwanamke chako hicho kiondoke, hicho kimalaya chako kiondoke. Sasa hivi unashindwa kufanya kazi. Baada ya ufocus na kazi utafute hela, wewe kuto kwenye mpira, kuto kwenye mpira.
Jamani. Mungu we. Hebu muangalie kiumbe wako. Yaani binti ambaye nakulisha mimi mwenyewe, nakulipa mshahara, unakula unashiba, unaenda kunya, unajaza choo. Leo unanifundisha mimi kufocus na kazi. Kazi ipi? Kujiajiri, nimejiajiri mwenyewe. Kulipa mshahara na kulipa mimi mwenyewe. Kula unakula kwangu, unalala kwangu, unakunya kwenye choo changu. Bado tu unalazimisha. Ah, we kiboko, we binti, sijawahi kukutana na binti kama wewe. We kiboko, umeshinda tabia. Ah, hapana. Sikiliza. Usitoe katika mudi. Naenda kuwai dabi. Tusikwazane.
Sasa sikiliza. Kama wewe ni mwanaume unajiamini, nyanyua huu mguu wako uende kwenye huo mpira. Nadhani wewe unijui. Uje upande wangu wa pili. Sikiliza nikuambie, mimi ni mshenzi kuliko hao washenzi unaowajua. Usijione wewe ni mkubwa, umenizidi umri, umenizidi miaka, ukajiona wewe ndio kila kitu umemaliza. Umenizidi umri, ila mimi nimekuzidi mambo. Sasa kama unajiamini, nenda kwenye huo mpira, utaujua upande wangu wa pili.
Dada wa kazi mchawi, mambo yake hatari, yanachafua jamii. Hana huruma katili, kuwa mtu ajali. Anavimbweka udada, kugeuka paka kawaida, na anavowatesa yani manjegeka. Chawi dada wa kazi kiboko, chawi, yani usiku anatutesa. Chawi, mtani kote wamemchoka.
Halo.
Habari yako?
Salama, habari yako?
Nzuri. Sasa mtaalamu, vipi kuhusu lile swala uliniambia utaangalia alafu utaniambia?
Ah, nani wewe?
Lecho.
Ah, Lecho wa Dar es Salaam.
Ndio.
Ah, ndugu wangu bwana we. Unajua tena huku watu tunatulia tunafanya kazi nyingi.
Mm.
Sasa nililiangalia lile swala lako, lakini bwana lile swala lako ni zito sana.
Mm. Mm.
Zito sana kiukweli. Kurudi kwa mume wako kutakuwa ni vigumu sana. Kama hautafanya mambo fulani fulani hivi ya utaratibu wa kujua mume wako anarudi vipi, lakini hivi hivi kwa ile namna ya yule binti ambavyo nimeona amefanya, hapana, kurudi kwa kweli itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hapo ni kufanya maarifa. Kama kutakuwa na uwezekano, hii tiba nikisema niifanyie huko mbali itakuwa ni mtihani. Hii tiba ili iwezekane na kuwezekanike kurudi kwa huyo mume wako aliyekimbia na kupeperushwa kama upepo, inabidi wewe uje mkoani huku.
Ili shughuli iendelee vizuri, tuweze kuzuia hili jambo. Ikiwezekana huyu binti aliyefanya hili tatizo azuiliwe, kwa sababu huyu binti ana mamlaka makubwa sana katika ulimwengu wa giza, ana mamlaka yasiyokuwa ya kawaida. Na huyu binti kuna visasi anavyo katika moyo wake vya muda mrefu na familia fulani fulani. Kwa hiyo sasa akiona mtu ana changamoto kama ambazo yeye alizipitia miaka hiyo, basi yeye huwa analipa. Kwa hiyo amekusaidia sawa, lakini msaada wake ulikuwa ni wa tofauti kibinadamu na kidini. Hii sisi huwa tunasema ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo binti kwa namna yote anatakiwa azuiliwe.
Sawa babu, nimekuelewa. Mimi nipo tayari kufanya kitu chochote kile. Mimi ninachotaka tu huyu binti ni aondoke kwenye maisha yangu, mume wangu harudi, kwa sababu sasa hivi naishi maisha magumu sana na yote ni kwa ajili yake.
Sawa, sasa mimi nimekuelewa. Cha kufanya kama utafunga safari kesho utakuja, basi hakikisha asubuhi kabla hujatoka, hakikisha hauli chochote, yani hautii chochote mdomoni, sawa?
Eh,
Alafu pia hauagi. Wewe toka tu, umwagi mtu yeyote, toka, usitoke na chochote, toka tu na nguo zako ulizovaa hizo hizo, ondoka nazo, usibebe chochote, kwa sababu kama watu watakuona umeondoka, maanake utakuwa na vita nyingine. Lakini pia mtaa unaoishi na nyumba yako unayokaa ile kidogo ina mambo ya ajabu ajabu sana. Kwa hiyo haya mambo mengine yote ukija huku Morogoro utayafanya tu vizuri na Mungu atakusaidia insha Allah, utarudi Dar es Salaam na kila kitu kitakuwa sawa sawa, mjukuu wangu.
sawa babu, asante. Mimi nakutegemea wewe tu, naomba unisaidie babu, naomba.
Hakuna shida, hakuna shida ya kutegemewa ni Mungu na sio mwanadamu. Sisi tunamuomba Mungu, binti yangu, mjukuu wangu, sawa sawa.
Sawa.
Basi inshallah uwe na siku njema mjukuu wangu.
Aya, asante. Afadhali tu nimepata msaada, huyu binti atoke kwenye maisha yangu, ikiwezekana hata afe. Ona maisha haya sasa, mimi nakaa mpweke. Ah, mimi kwa kweli hapana.
Ndio hivyo bwana Liwale, hayo ndo mambo ambayo yamenitokea ndugu yako mara kadhaa wakati nipo pale nyumbani na yule binti. Kiukweli yule binti amekuwa ni binti fulani hivi mwenye maneno ya kijasiri sana, anaongea kwa kujiamini, anaongea kitu anachojisikia. Mara ya kwanza alikuwa ni binti fulani hivi mpole sana, binti mwenye hekima, ukimwambia jambo anasikia. Lakini toka ameondoka mke wangu katika ile nyumba, yeye amekuwa ndo mtu ambaye ana mamlaka makubwa katika ile nyumba. Yaani vitu anavyoviongea huwezi kuamini kama anaongea binti mdogo wa namna ile, alafu ni mfanyakazi wako wa ndani, unamlipa mshahara wewe, unamhudumia kwa kila kitu, lakini amekuwa na mamlaka makubwa, amekuwa na maswali ya ajabu ajabu. Yaani amekuwa mtu wa kuniuliza maswali ya ajabu ajabu kama vile ni mtu ambaye ananimiliki au kama vile anaongea na mtoto mdogo. Anaweza kukuuliza swali ambalo ukijiuliza kwa haraka haraka, hilo swali anatakiwa uulizwe mtoto mdogo, lakini yeye maswali ananiuliza mimi. Amekuwa na kauli za vitisho kiasi kwamba napata mashaka na maisha yangu. Kuna wakati najikuta naota ndoto za ajabu ajabu, wakati mwanzo nilikuwa sioti hivi vitu, lakini nimekuwa naota ndoto za ajabu ajabu. Mara wakati mwingine niko naye sijui, mara sijui tunaongea nini, mara kuna vitisho mbali. Yaani ni kweli ndugu yangu, napata wakati mgumu sana. Ndio maana nimeona sasa juu ya yote haya, nimeona nikufuate ndugu yangu, kwa sababu wewe ndugu yangu unajua vitu vingi sana, ni mtu wangu wa karibu sana, ni mshauri wangu wa muda mrefu sana. Hebu nisaidie ndugu yangu, nifanye nini katika hili? Sababu nashindwa kupata maamuzi. Unajua nafikia wakati sasa yule binti mimi nikimuona tu namuogopa. Yaani naweza nikatoka na ujasiri kabisa, nataka nimwambie jambo fulani, lakini nikifika nikimuona tu kaka, kila kitu ninachotaka kumwambia sasa napata shaka. Anazungumza yeye tu, anatawala yeye. Unaweza kumwambia nipikie chakula kwa wakati, ananiambia nimechoka, subiri.
Nipumzike kidogo, nitakuandalia chakula. Mfanyakazi wako kaka anakuambia maneno kama hayo, unajifikiriaje? Mtihani kaka.
Ndugu yangu bwana, mimi nimekusikiliza vizuri, umeongea vizuri, nimekuelewa. Sema kuna kitu hujakielewa, basi acha nikueleweshe. Kwa maneno uliongea na vitu ulivyoniambia hapa, moja kwa moja ni kodi za huyo binti ni kwamba binti ni panya. Huyo binti ni panya live, mjanja mjanja sana na luka luka sana. Huyo binti kwa lugha nyepesi ni mshirikina. Kitambo mimi sina kona kona, mimi ni mtu ambaye niko straight sana kwa mambo yangu. Najua maisha sasa hivi haya, watu wengi sana wanatumia ushirikina kuendesha maisha yao. Kama mimi unaniona, mimi ni mtu wa kuhangaika sana, yaani nimetembea tembea sana, hususani Tanzania nimeimaliza, najua. Ndio maana mimi niko lazi kuuza ng'ombe kwa pesa ya kuku. Ukidai tu na maisha yangu, siwezi kukuacha salama. Kabla hujanimaliza mimi, wewe utakuwa tayari umeshamaliza. Ndio maisha yako hivyo, na ndio nataka hivyo. Maisha hayataki roho nzuri sana, wema usizidi sana, utakuwa una roho mbaya, uwe mkaksi. Angalia maisha yako, jilinde kwenye maisha yako. Sasa ndio anachofanya binti wewe, mshirikina mshirikina sana. Wewe ungekuwa mtu wa vilinge sasa hivi nikwambia, pita huko, tunachukua gari, tunachoma, tunaenda, sio mbali. Na ungeenda kushuhudia na yaani yote ungejionea mwenyewe, sio mimi mpaka nikwambie. Sema kwa kosa mtu wa vilinge, siwezi kushauri hilo swala, sababu siwezi kumbadilisha mtu imani yake. Ushanielewa? Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokushauri hapa, kama itawezekana, kwa imani yako uliokuwa nayo, aidha uite mchungaji au la uite shehe, weka nyumbani kwako, wakufanyie tiba, wakufanyie dua, maombi, baki ndio kesho baki umlilie Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atakujibu kwa wakati wake, na utaona vizuri tu kwamba da, huyu moja mbili tatu sio. Ushanielewa? Na hata ulivyoniambia kwamba mke wangu amekimbia nyumbani, shemeji hayupo, ngaona da, hapo kuna mambo hayo mawili kati ya shemeji kukimbia, aidha amempeperusha, maana uchawi huo upo na ni mdogo tu, kumpeperusha mtu asidili na kitu chake, asidili na nyumba yake, asidili na chochote kinachomhusu. Uchawi mdogo sana, na wanafanya sana watu wa kike uchawi kwa ajili ya kufukuza waume za watu, wabaki wao na waume za watu. Huo upo au la, amemstukia msichana wako, madamu huyu binti sio mtu mzuri, anaweza akanipoteza, kuepusha maisha yangu, kuepusha nini, ngoja niondoke, nimwachie yeye nyumba. Mtu hawezi kutawala nyumba wakati unamlipa mshahara. Na maana udhaifu wako kashaujua, kashajua nyumba nzima mkoje, kwa hiyo anafanya yake. No way out. Iza ungekuwa mtu wa kilinge, tungeenda kwenye kilinge, kama sio mchungaji au shehe, ndio suluhisho la mwisho. Na kama itawezekana, mimi simjui huyo binti, natamani nije maskani kwako nimuone. Mimi nikitimba tu mtaani kwako najua. So mimi mtu mbaya nikimwangalia tu machoni najua, kwa sababu macho hayafichi kitu. Yaani macho hayajawahi kuficha uongo. Macho yako real. Kwa mtu mbaya macho tu ukimwangalia unajua huyu mbaya.
Ndugu yangu, mimi kwanza nashukuru sana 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 sana. Unajua kama nisingekuja kwako nisingejua vitu vingi sana,
Karibu.
lakini kuna kitu naanza kielewa sasa kupitia maneno yako ambayo umeniambia. Mimi nikuombe jambo kaka, naomba siku ya kesho uje nyumbani kama vile ambavyo umeniambia. Najua kupitia kuna vitu nitavielewa.
Utafanya ulichoagizwa ama hautofanya?
Naomba ukawaambia wanipe muda tafadhali. Hii kazi ni ngumu sana, sio nyepesi kama unavyofikiria, ila nakuahidi nitatimiza jambo hili.
Muda uliopewa ni mwingi sana, ila unachokifanya ni kuruhusu moyo wako kuingia katika mapenzi. Unasahau ulichoagizwa.
Hapana, mimi nimeshaachana kabisa na mambo hayo. Nipo tayari kulitimiza hili jambo, lakini nakuomba sana, nenda kawaambia wanipe muda kidogo tu, nitalitimiza jambo hili. Niko tayari kabisa. Jambo hili ni gumu sana, nikisema nikurupuke kulifanya kwa haraka, watu watanichukuliaje? Kwa hiyo naombeni mnipe muda kidogo, tunatimiza jambo hili.
Hakuna muda wa kusubiri, na kama muda wa kusubiri ukiwepo ni kuanzia sasa, na kama utashindwa tutajua nini sisi cha kufanya.
Chawi na wakazi kiboko, chawi, yani usiku wanatutesa.
Ulikuwa wapi? Na mbona nakupigia simu zangu upokei? Na unajua kabisa huu ndo muda wangu mimi wa kurudi hapa nyumbani. Alafu simu ushiki. Geti umefunga. Unataka mimi niingie vipi ndani?
Kuhusu nimetoka wapi? We, hiyo haikuhusu. Labda nikuulize wewe, ulikuwa wapi? Yaani nakuona kama ushaanza kunifuatilia eh? Naona ushaanza kunifuatilia, unataka unijue kwa undani zaidi, si ndio?
Hivi wewe binti, mbona umekuwa ni binti wa kuongea maneno ya ajabu ajabu kila wakati? Yaani umekuwa unajiamini sana katika mazungumzo yako. Unasahau kama hapo umekuja kufanya kazi, sio nyumbani kwako hapa. Na ninaweza kukufukuza muda wote ule nikitaka. Na unaendelea kukaa hapa kwa ajili ya huruma yangu tu. Na mimi naihurumia familia yako huko ulipotoka. Inataka mahitaji kutoka kwako. Lakini bado hilo ulioni. Unafanya kama vile hapa ni kwako. Unafanya vitu kwa kunikomoa. Yaani hujui kama mimi nafanya tu kwa mapenzi ya familia zenu nyinyi. Kwa nini mtuonee huruma sisi watu wengine ambao tunafikiria kuzisaidia familia zenu? Tunafikiria kuziokoa familia zenu. Tunatoa pesa zetu mifukoni kwa ajili ya kuzisaidia familia zenu. Lakini bado mnatutazama kwa macho mabaya. Hamtutazami kwa macho ya huruma. Yaani mimi nimetoka katika kazi sasa hivi, badala ningekukuta hapa unihurumie basi, mimi niingie na nipumzike. Lakini simu ushiki. Mlango umefunga. Aya, mimi mhusika wa nyumba niko hapa nje. Sina funguo nyingine zaidi ya hiyo ambayo nimekupatia wewe. Unataka nifanye kitu gani? Ama nitende wema gani basi? Mbona wewe binti unashindwa kuwa na huruma? Unashindwa kujua kabisa kwamba huyu mimi ni bosi wangu, ananisaidia, ananionea imani. Kwa hiyo unachokifanya wewe, unataka mimi katika nyumba yangu niishi kwa kukuogopa wewe, si ndio? Ama labda una mamlaka mengine unayategemea mimi siyajui. Basi kama unakusudia kufanya jambo, fanya basi tuone. Hamtuhurumii sisi, tunatafuta pesa kwa shida. Wake zetu wameondoka, lakini bado mtuonee huruma. Kama mnahisi mna mamlaka mengine ambayo mnaweza kufanya, basi fanyeni. Au labda kama umekuja katika nyumba yangu unataka kunikwangua, uchukue na nyumba, chukua basi tuone. Sio unazunguka vitu unafanya mafumbo mafumbo. Nyinyi ndio mnafanya watu wengine sisi tujute. Yaani sidhani kama baada ya wewe kama itafikia hatua mimi nitakutoa katika hii nyumba utarudi kwenu kama nitamleta mfanyakazi mimi katika hii nyumba. Inafikia hatua unanijutisha wewe binti. Ndani silali, naota ndoto za ajabu ajabu kwa sababu sijui yako wewe, naota vitu vya ajabu ajabu toka mke wangu ametoka hapa.
Hivi wewe ni bosi wangu au ni mtumwa wangu? Yaani wewe sio bosi wangu, ni mtumwa wangu mimi. Na naona unanipeleleza, naona unanifuatilia. Sasa kama unajipenda acha mara moja. Kama hujipendi endelea kunipeleleza. Si unataka ujue mimi ni nani? Utanijua. Ninakustopisha, ninakukanya tena kwa sauti ya juu. Acha mara moja kunipeleleza.
Zaidi ya hapo utayaona makubwa. Si unasema unaota humu ndani ndoto za ajabu? Unaona vitu vya ajabu? Sio kuota tu. Yaani utaona vitu vya ajabu vingi zaidi endapo utaendelea kunipeleleza. Endapo utaendelea kunifuatilia. Si unanielewa?
Lecho rafiki yangu, hivi unajua mimi kuna jambo sijalipenda. Yaani mume wako sawa na muheshimu, lakini ni mwanaume ambaye hana akili hata kidogo. Hivi unajua kwa sababu gani? Mara ya kwanza amemtongoza dada yangu, mara ya pili amemtongoza Mariamu. Licha ya hayo yote, amepanga njama ya kutaka kumbaka Mariamu. Hivi mume wako ana akili kweli? Mimi ndo maana nimetaka kuja kukwambia wewe ili ukae kabisa ujue tabia za mume wako. Wewe unayemsifia sijui nini sijui nini, lakini hana akili hata kidogo, na mimi siwezi nikafumbia macho hilo swala. Yaani nakwambia hivi, nilikuwa nataka niende polisi nikamshtaki, lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu ndio maana nimeamua kutaka kuja kukwambia. Nilitaka nije kwako, lakini nimeshindwa kutokana na tabia za mume wako. Maana ningekuja pale, yaani lazima tungegombana, maana mimi mwenyewe sio mdogo mdogo, ndugu yangu. Kwa hiyo nenda kamkanye mume wako.
Yaani mume wangu mimi hataki kumbaka Mariamu. Mbona mimi mume wangu hana hizo tabia?
Mume wako hana hizo tabia? Mume wako hivyo hivyo unavyomuona mpole, lakini ndo alikuwa amepanga plani ya kutaka kumbaka Mariamu. Sasa sikiliza, mimi sitaki mambo mengi. Wewe nenda kwa mume wako kamwambie hiyo tabia anayotaka kuifanya sio nzuri, na tunapoendea nitaenda kumshtaki.
Jizo. Sijui hata yuko wapi. Mitihani tu yani kila kukicha.
Hey. Njoo. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima. Ni nani wewe? Mbona kama sura ngeni?
Nahitaji kukufahamu wewe kwa sababu wewe ni maarufu sana hapa mtaani. Watu wengi sana wanakuzungumzia na wanakupenda kwa ucheshi wako. Wewe ni mcheshi sana. Alafu Fei, wewe ni msichana mrembo sana.
Nimevutiwa sana na wewe. Kwanza nimevutiwa na ucheshi wako. Hapa mtaani watu wanakukubali sana. Leo nimeamua kukuzawadia kitu cha thamani sana. Ni dhahabu tu. Sidhani kama kwenye maisha yako ushawahi kuvaa vitu vya dhahabu. Naamini hujawahi.
Ya, itakuwa ni mara ya kwanza.
Sasa leo nimeamua nikuzawadie kitu cha thamani sana. Unakionaje?
Kumbe mimi ni mtu maarufu. Yaani nakutana na mtu ambaye simjui lakini ananizawadia zawadi. Nashukuru.
Basi sasa nikuvalishe. Nzuri eh?
Nzuri sana.
Inuka. Nimekuweka ndani ya Fei. Nahitaji ukanitimizie kazi yangu muda huu. Toka hapa, nenda kwa Recho. Chukua hii cheni. Ukifika, hakikisha umempa au umemvisha kwenye mkono wake. Baada ya hapo, toka na uondoke. Ukifika njiani, naomba umwachie huyu binti aendelee na maisha yake.
Lecho? We Lecho. Safari ya wapi? Mbona una haraka hivi? Naenda hapo dukani. Nimekuja kwako nimegonga, we haupo. Alafu na kama bahati tu nilikuwa nishakata tamaa, nilikuwa naondoka zangu nyumbani, kumbe unaelekea huku dukani. Kama bahati nimekuona rafiki yangu. Nilikuwa nimekuja nikupe zawadi rafiki yangu. Nimenunua hivi cheni viwili nikitegemea kwamba kimoja ni cha kwako wewe. Sasa nilikuwa nataka unikuvalishe. Tafadhali nakuomba, maana nimenunua hiki sana kana ni cha dhahabu au kione ni kizuri. Nilikuwa tu nakuomba nikuvalishe mkononi. Yaani sitoridhika kama nitaondoka naye.
Kuna sehemu nawahi, ila naomba nitavalia huko huko.
Bana, umeona sasa unaanza kunikera. Hizo ndio habari ambazo nazikataaga mimi. Yaani uniambie tu kavalia huko wakati mimi nimekununulia wewe mradi nikuvalishe. Nataka nikuvalishe hapa bana. Amleta mkono wako. Nikununulia kitu mimi unatakiwa uvae. Upendo wote unataka nikupendaje sasa?
Ah, mwanangu, da, una jumba zuri, nyumba nzuri. Da, sema tatizo lako ni moja tu mtani. Unajua jumba kubwa kama hili mwanangu, hauna mke ndani sasa hivi, mtoto hamna, miusho kinoma.
Unajua sio kwamba hatutaki kuwa na watoto, lakini changamoto yangu nadhani ndugu yangu unaifahamu vizuri sana. Lakini tunatakiwa tujipange kwanza. Unajua katika maisha lazima ujipange zaidi. Wewe ndugu yangu naona kama mimi nimefanikiwa zaidi, wakati hata mimi naona wewe umefanikiwa zaidi. Kwa nini sasa wewe usiwe na mtoto, mimi nianze kuwa na mtoto? Unajua kuna wakati tunavyowashawishi watu kwenye mambo fulani, hata sisi tu ya alama sasa ya ule ushawishi tulio.
Ndugu yangu Liwale, huyu anaitwa Adela, ni kijana wangu wa kazi hapa ndani.
Okay.
Pia Adela, huyu rafiki yangu anaitwa Don Liwale. Ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Siku ya leo amekuja kunitembelea.
Mambo Adela.
We baba, sitaki kuona humu ndani. Naomba uinuke na uondoke. Sharti ni moja tu, inuka na uondoke humu ndani. Sitaki kukuona.
Hivi wewe?
Binti, mbona mimi sikujui, hunifahamu, sikufahamu. Naambiwa tu ni binti wa kazi. Mbona huna hata sara? Hiyo sara umetoa wapi wewe? Hujafundwa kwenu wewe?
Stara ipi? Ujue ujio wako humu ndani mimi nishaujua eh? Kilicho kuleta humu ndani mimi nishakijua. Udhibitisho gani unataka kuonesha? Basi onesha huo udhibitisho unavyotaka na mimi nataka. Eh? Nishakujua lengo lako, nishalijua la kuja humu ndani. Sasa nakwambiaje? Sharti ni moja, inuka na uondoke, ndio nishasema.
Lakini
Kimya. Mbwa mkubwa wewe. Nimekwambia uzungumze. Ninazungumza na hiki kibaba. Inuka na uondoke. Unavyotaka nataka. Shari shari, mbwai mbwai.
Ndugu yangu, mwenye macho haambiwi tazama ndugu yangu. Mwenye macho haambiwi tazama. Pole sana, huo ndio ukubwa ndugu yangu. Kweli.
Na wewe si unanifuatilia eh? Sasa nitakuonyesha. Sikia. Nimekuja hapa kukupa onyo. Sitaki unifuatilie. Sitaki ufuatilie maisha yangu. Yaani wewe unakuja kwenye familia za watu, unajifanya unajua sana kushauri maisha ya watu, si ndio? Sasa unataka unijue? Aya, ushanijua sasa. Ninachokuambia, ninakupa onyo la mwisho. Sitaki unifuatilie. La sivyo nitakufanya kitu kibaya sana.
Allahu Akbar. Ah! Hiyo hali JR imepatikana. Sikiza wewe chula. Taingia kule mtaani kwako kule. Unaita zeshen hizi hizi. Alafu mimi sikuja pale kwa ajili yako wewe, wala kwa ajili ya zeshen zako hizo. Mimi nimekuja pale kwa mwanangu. Mwanangu amekuja mtaani kwangu, nimepiga naye story, akaniambia njoo mtaani kwangu, nimeenda. Na ndio pale nilipokuja. Naona sasa hivi unataka kunipanda kichwani. Mimi kodi zako zote nazijua. Wewe zeshen zako zote mimi nazijua, ni mtu wa zeshen sana. Ila sasa nikwambie tu kitu. Mimi ni mhangaikaji kinoma kushinda unavyojua wewe. Alafu uchawi uliona wewe ni mdogo sana. Sisi tunakaa na majini, mavampire, mazombi tunakaa nao, sema wewe mtoto mdogo tu unaweza kunitisha hapa. Mimi shangaika sana kwa babake. Sasa ngoja nikwambie kitu. Kama walivyokuja ndio uondoke hivyo hivyo, kwa sababu mimi sishindani na wewe. Wala mimi siwezi kudili na wewe kwa sababu bado mtoto mdogo sana. Ila kama unataka kudili na mimi, sasa utapotea vibaya. Wewe si mchawi, umekuja hapo mazingira nini? Sasa geuka tena, geuka, rudi mtaani kwako kule. Kasumbuane na wale wale. Mimi kunisumbua uwezi wala kunipa pressure uwezi. Kamsumbue mwanangu, mimi nitakupoteza.
Unajifanya unaongea sana, si ndio? Sasa endelea kunifuatilia. Ndio utakuja unijue mimi ni nani.
Alhamdulillah. Mungu nipe subra. Katoto kadogo, kazuri, kachawi. Sio unapata hapo uchawi wake katoto. Sema nimebuki kitu kimoja, mimi mwenyewe ni fala tu kweli. Kama kuja hadi hapa ni katoto kazuri kai nitakuwa nikaribishe geto haka. Nikibamize.
Nikichachue. Alafu kiondoka na uchawi wake kipeleke mbele uchawi wake. Unaona kinachomsumbua ni kitu kingine, sio uchawi. Ila nini? Baridi. Sasa unaona naye. Mtoto mdogo analeta uchawi.
Nafsi nyingi zina asili ya kuridhika. Unahisi umefanya jambo kubwa sana, lakini ulilofanya ni jambo dogo sana. Adela, imebaki siku moja na masaa 4. Umejitahidi.